Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tena nipate kuzijaza hazina zao.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Manake apate kujaza hazina, hazina zetu.
Yes. Amina.
Manake apate kujaza baraka.
Yes.
Neno baraka ni pana.
Yes.
Ndani yake kuna uchumi, ndani yake kuna afya, ndani yake kuna maendeleo.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ajaze utajiri udumuo ndani ya maisha yetu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya makuhani wa Kristo.
Amina.
Haleluya makuhani wa Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ameachilia somo hili, ameachilia kwa makusudi maalumu, ameachilia kwa makusudi maalumu ili atujaze hazina zilizopunguka.
Amen. Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Manake ndani ya maisha yetu tumetembea na mafanikio, hatujatembea na utajiri unaodumu, hatujatembea na baraka zinazodumu.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Viko vitu vimezuia, yako mambo yamezuia, utajiri umefichwa ndani ya hazina.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Bwana anataka kuuachilia ili watu wabarikiwe, watu wainuliwe.
Yes. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Baraka za Bwana zinataka kuachiliwa ndani ya maisha yetu.
Ndio. Yes. Amina.
Baraka za Bwana zinataka kuachiliwa ndani ya maisha yetu.
Ndio. Yes. Amina.
Manake hazina iliyofichwa inataka kuachiliwa ndani ya maisha yetu.
Yes.
Naona watu waliofanikiwa mahali hapa.
Amina. Amen.
Naona watu walioinuliwa mahali hapa.
Amen.
Naona watu wanaofichuliwa hazina iliyojificha.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Baraka za Bwana ni lazima ziambatane na sisi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Utajiri udumuo ndani ya maisha yetu ni lazima iambatane na sisi.
Ndio. Amen. Amina.
Hakuna cha uganga wala uchawi.
Amen.
Na ninapenda nikukumbushe wewe unayenisikiliza, neno tunaotembea nalo mwaka huu ni neno ambalo nabii mwonaji ameliachilia kwa ajili yetu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amina.
Ni mwaka wa kijani kibichi.
Amen.
Ni lazima tuwe na baraka.
Amen.
Ni lazima tuwe na baraka.
Amen.
Ni lazima tutembee na baraka za Bwana.
Yes.
Ni lazima tuwe na utajiri unaodumu ndani ya maisha yetu.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Usikae kinyonge.
Amen.
Ameni, ameni.
Amina. Amen.
Usikae kinyonge.
Amina.
Wewe unatembea na baraka za Bwana.
Yes.
Wewe unazo hazina zilizofichwa ndani ya maisha yako.
Amina. Amen.
Haujaelewa tu, haujatambua nafasi yako.
Yes. Amen.
Wewe ni nani?
Yes.
Ameni, ameni, ameni.
Amen. Amen. Amina.
Manake wewe ni tajiri.
Amen.
Amen. Na Bwana anataka kuachilia baraka za utajiri ndani yako.
Amen. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes. Amen. Amina.
Msomaji wa kipeperushi tumalizie, njoo ukurasa wa 5, sheria za kimungu za kukuza uchumi.
Amina. Sheria za kimungu za kukuza uchumi.
Ndiyo,
Ipo gharama ya kiroho katika utajiri udumuo.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Hakuna kitu chepesi kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anapokupatia utajiri, atatarajia kuwa kuna sheria zake utaziishi na kuzitenda kwa bidii.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Baadhi ya sheria hizi: namba 1, sheria ya kutoa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Asiyetoa hawezi kuwa na ulinzi kwenye mali yake.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 38.
Amen. Tuendelee.
Fungua semi. Wapeni watu vitu
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa
na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika ndicho watu
na kusukwa sukwa hata kumwagika, ndicho watu
watakachowapa vifuani mwenu.
ndiyo, ndiyo.
Kwa kuwa kipimo kile kile
Kwa kuwa kipimo kile kile pimacho
mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
ndicho mtakachopimiwa. Kamata break here.
Amina.
Amen. Amen, makuhani wa Kristo.
Amen.
Amen.
Ziko sheria za kimungu za kukuza uchumi.
Yes. Amen. Yes.
Ameni makuhani wa Kristo.
Amen.
Ameni makuhani wa Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ziko sheria.
Yes.
Miongoni mwa sheria za Bwana za kukuza uchumi ni kuwa mwaminifu katika zaka, ni kuwa mwaminifu katika fungu la kumi, ili uchumi wako ukue, ili uchumi wako ustawi, ili uchumi wako uwe na ulinzi.
Yes. Amina. Amina. Amen. Yes. Amen.
Hakikisha unatoa zaka.
Yes.
Ameni makuhani wa Kristo.
Amen.
Hakikisha unatoa zaka.
Amen.
Zaka ni ulinzi.
Yes.
Ameni.
Amen.
Ameni.
Amen.
Zaka ni ulinzi.
Amina.
Zaka husababisha mtu kukuza uchumi wake.
Amen.
Ameni makuhani wa Kristo. Ni lazima ujue kanuni ili uweze kukuza uchumi wako.
Amina. Yes. Amen.
Ni lazima utembee katika kanuni ili uweze kufanikiwa katika eneo la kiuchumi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya makuhani wa Kristo.
Amen.
Ziko kanuni za kiuchumi, kanuni za kiroho ili uweze kufanikiwa katika eneo lako la kiuchumi.
Yes. Amen. Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama nilivyokwisha kueleza awali kwamba watu wengi wanatembea na mafanikio lakini hawana utajiri udumuo.
Yes. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tafsiri sahihi ya utajiri udumuo manake ni baraka kuambatana nazo.
Yes. Amen.
Manake kuwa na baraka za Bwana.
Amina.
Haleluya. Kuwa na utajiri unaodumu kizazi mpaka kizazi.
Amen. Amen.
Mfano mzuri ni mfano wa Ibrahimu aliyefanikiwa sana katika kila eneo la maisha yake kwa sababu alitembea na utajiri udumuo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Maana yake nini? Alitembea na baraka za Bwana kwenye maisha yake.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwaka huu ni mwaka wa kijani kibichi. Ni lazima ufanikiwe, ni lazima ubarikiwe, ni lazima uinuliwe.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ujumbe huu umeachiliwa kwa kusudi maalum la kutukumbusha kubaki katika nafasi yetu, ya kukumbusha kubaki katika eneo letu, kutumia kanuni za kiuchumi, za kiroho, ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kuwa na baraka za Bwana, ili tuwe na utajiri unaodumu katika maisha yetu.
Yes. Amina. Amen. Yes. Amen. Yes. Amina. Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya makuhani wa Kristo.
Amen.
Haleluya makuhani wa Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Simama mahali ulipo. Simama tu mahali ulipo. Nyosha mikono yako kwa dakika chache. Tunataka tumuombe Bwana aachilie utajiri udumuo ndani ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.